Sio mimi nasema, lakini watu wengi wanasema tunafanya vizuri, na kama Dar es Salaam, kama DRFA, ni muda ambao timu zetu zinatakiwa zifanye vizuri na tuongeze idadi ya timu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni waahidi wana Dar es Salaam kama ndani ya uongozi wangu wa DRFA wategemee mambo mazuri, na hasa nimebase sana kwa hizi timu za under 15, under 17. Nimewekeza katika wilaya zote tupate vijana wazuri ambao watatusaidia katika mkoa wa Dar es Salaam na kwa taifa kwa ujumla. Na soka la wanawake nimekuwa nikipiga kelele, na bahati nzuri naamini timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania wote wanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka huu JKT wamefanya vizuri, wameenda mpaka klabu bingwa. Bahati nzuri matokeo kwa mazuri, lakini kwa jinsi walivyofanya vizuri sina shaka kuwapongeza uongozi wetu wa JKT, na kwa kushirikiana na DRFA tunaamini tutakuwa na timu zaidi ya 10 ambao itatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na nimeshatoa ahadi hiyo kwa wasaidizi wangu, katibu wangu, makamu. Ninachotaka mpira ucheze ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tumekuja kusimamia mpira, tumekuja kusimamia soka, na mimi kipaumbele changu ni kuona mpira unakuwa. Najua Dar es Salaam ndio kioo cha Tanzania, na watu wengi wanaona Dar es Salaam kuna nini kinafanyika, na hata hivi mkutano tulivyoifanya wengi wametoa pongezi kwa jinsi mkutano ulivyoenda, na kwa kweli tuseme nipongeze rais wangu wa TFF Mr. Karia, ni mtu ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi DRFA. Mimi kama mwenyekiti, ushauri wake unasababisha nifanye vizuri katika mkoa, na inapokwama namuuliza rais, rais ananipa mwongozo, fanya 1 2 3. Kwa mafanikio ambayo yanafanyika ndani ya Dar es Salaam yote inatokana na ushirikiano mzuri kati ya DRFA na TFF. Taarifa ni jambo ambalo serikali wanaposema wanafungia viwanja, maana yake wanatengeneza uwe bora zaidi. Kwa sisi kama DRFA naona ni sahihi serikali walivyoamua kutengeneza zile uwanja ili tuweze kupata viwanja bora ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hapo hapo tuna kiwanja kingine ambao ni Azam kule, ambao timu zetu zinafanyia kucheza ligi katika mkoa wetu. Na naamini kwa miaka inayokuja mbele kuna jinsi ya kuongeza viwanja katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni kitu ambacho tumeshaanza na muda si mrefu tutakuja kwenu kije kama waandishi wa habari kueleza tumefikia wapi, ila ndani ya DRFA hatuwezi tukashinda kucheza mpira katika mkoa wetu kwa ajili ya viwanja. Tutafanya njia nyingine ili tuweze kupata njia sahihi ya kuweza kupata viwanja sahihi kwa timu zetu ambazo zinacheza ligi kuu na zinawakilisha kimataifa katika nchi yetu. Unakaa vizuri na wilaya hizi, unakaa vizuri na serikali, unakaa vizuri na TFF, huwezi kushinda kuongoza Dar es Salaam. Na vyote hivi tunafanya ili kupeleka mpira mbele, na usaidizi unatoka kuanzia kwa ofisi ya Rais wa TFF, kwa serikali, wizara husika, kwa mkuu wa mkoa, kwa kushirikiana na wadau wote hawa. Tuenda kwa nyinyi wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, mnavyotusaidia katika kuisemea mkoa wa Dar es Salaam katika mpira wa mguu. Kwa hiyo niseme kwa kushirikiana na nyinyi wote pamoja, naamini Dar es Salaam haiwezi kuwa ngumu kuongoza, lakini kuna changamoto 1 2 3 ambayo kibinadamu lazima kukutana katika maisha. Ila naamini niwahakikishieni, mimi nipo tayari kupigania hizi changamoto zote ili mpira uweze kuchezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.